Kocha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Salama kabisa, mfungo unaenda.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Okay, sawa. Pole kwa safari.
Ndiyo. Asante, namshukuru Mungu.
Okay, sawa.
Ndiyo.
Okay, unaweza ukatuambia ni jinsi gani umejisikia furaha vile ambavyo umepata matokeo ya mchezo wa pili, mbali na kukosa matokeo kwa mchezo wa kwanza?
Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekwenda salama, tumerudi salama. Na kikubwa katika yale mashindano, kwanza ilikuwa kuwapa nafasi wachezaji wetu ambao mara nyingi walikuwa hawajapata nafasi za kutumikia nchi na pia kuwaona. Kubwa kabisa ni kwamba kwa namna moja au nyingine yale malengo ambayo tumekusudia kuyapata kwa kuwaona wachezaji, kuwaona viwango vyao na uwezo wao, kwa kiasi kikubwa tumefarijika kwamba wengi wao wameonyesha kwamba wana uwezo. Lakini na kubwa pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika michezo miwili tumepoteza mchezo mmoja na Bulgaria, na mechi ya pili tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yameonekana na kwa wachezaji wetu, lakini pamoja na mazuri yaliyoonekana, lakini pia kuna mapungufu ambayo pia yalikuwa yameonekana.
Ndio.
Hayo yote tumeyachukua kama technical bench pamoja na chifu wangu Mwalimu Morocco. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yale yote ambayo tutaweza kuyafanyia kazi, naamini kabisa tutapokuwa tumekusanyana tena tunajua wapi pa kuanzia.
Okay, kwa hiyo umezungumzia kwa maana ya kuwapa nafasi wachezaji. Kwa hiyo tutegemee kuwaona wachezaji hao ambao wamecheza kwenye mechi hizi na mashindano yajayo.
Naam. Hii ni timu ya taifa, ni timu ya taifa, na maana kwamba mchezaji yoyote Mtanzania mwenye uwezo anao haki ya kuitumikia timu hii. Kwa hiyo tunazungumzia ambao tulikwenda nao kwa ajili ya kuwapa nafasi kwa sababu walikuwepo kwenye kikosi na bahati nzuri katika michezo miwili hiyo ambayo tumecheza karibu wachezaji wote wametumika.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa malengo yetu sisi kama technical bench, naamini kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine tumefanikiwa.
Okay. Ndio.
Lakini kubwa ni kwamba timu hii ni timu ya taifa, milango iko wazi kwa wachezaji wote wa nchi, na maana kwamba yeyote ambaye tutamhitaji kutokana na mahitaji yatakuwa yanahitajika kwa wakati huo, basi milango iko wazi kwa mchezaji yote, kwa kuwa ila awe Mtanzania, kwa sababu hatuwezi kumchukua mchezaji kutoka Kongo wala Zambia.
Ndio. Yes.
Wachezaji wa Tanzania wote hii timu ni ya kwao.
Au aombe uraia.
Kwa hiyo wakati wowote tutapoona kwamba kuna nafasi ya kufanya hivyo tutafanya.
Ndio. Ndio. Lakini kumekuwa kuna maneno baadhi, tunaona Mbwana Samatta pia amekosekana kwa sababu za yeye ambazo alikuwa amezitolea, lakini baadhi ya mashabiki wa Taifa Stars wamekuwa wakijiuliza sana. Wewe unaweza ukaweka wazi zaidi?
Sijui walikuwa wanajiuliza nini, maana ungeniambia walichokuwa wanajiuliza.
Walikuwa wanadhani labda ni yani sintofahamu kaka ilikuja au namna gani vipi?
Kama wanadhani basi nafikiri tuheshimu na dhana zao. Unajua dhana ni dhambi, eh? Sasa kama wao walikuwa wanadhani basi waendelee na dhana zao, lakini ni kwamba Samatta bado ni mchezaji wa timu ya taifa.
Ndio.
Unaona bwana, alitoa udhuru na kama vile alivyotoa udhuru nani Msuva, na kwa sababu udhuru wao ulikuwa una maana, basi ndio maana hatukuwaita, hatukuwajumuisha kwenye kikosi.
Ndio.
Lakini kama kwa sababu ya dhana ya mtu, basi watu waache endelee kudhani, lakini ukweli ndio huo.
Okay. Okay, sawa. Mpaka sasa kikosi kimerejea Tanzania. Una lipi la kuzungumza zaidi?
Kubwa ni kwamba tumerudi, kama nilivyosema awali, ni kwamba tumerudi kutoka kwenye mashindano yale, lakini kikubwa kwamba kwanza tuwashukuru FIFA
Nataka niulize swali moja.
Ndio.
kwa yale mashindano ambayo tumekwenda kucheza, tumeenda kucheza Europe.
Ndio.
Tumecheza na timu kubwa Bulgaria. Bulgaria moja timu magiant katika dunia hii.
Ndio.
Japokuwa inaweza labda jina lao limekaa ovyo ovyo watu wakalizarau kwa hivyo, lakini ukweli ni kwamba tumepata mazoezi mazuri.
Ndio.
Vijana wetu wamepata mazoezi ya kutosha, wamepata exposure vile vile, kiasi ya kwamba naamini kabisa kwamba mashindano haya kwa sababu yanafanyika kila baada ya miaka miwili.
Yes. Okay.
Kwa hiyo naamini kabisa kile tulichokionyesha naweza tukapata nafasi nyingine.
Okay.
Lakini kubwa ni kwamba kwa kuwa mashindano kama yale yanaongeza wachezaji kupata confidence ya kucheza timu za nje.
Ndio.
Naamini kabisa serikali na TFF wameahidi hivyo kwamba watatafuta mechi nyingine nyingi tu, kwa sababu kumbuke tuna mashindano ya CHAN, kuna AFCON mwakani, kuna AFCON 2027 hapa nyumbani.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo utaona kabisa ni mechi ambazo zitahitajika kwa wingi sana ili kuhakikisha kwamba tunaandaa vijana vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri, sio kushiriki, kushindana.
Mwalimu, kuna mchezaji mmoja ambaye amekuwa akionyesha sana kuwa na hali ya kutaka kuhamia nchini na kuitumikia Taifa Stars, lakini yeye sio Mtanzania na amekuwa akiandika posti nyingi mtandaoni kwamba anaomba walau wapate nafasi ya kupata uraia wa Tanzania.
Umekazia.
Namzungumzia Bernard Morrison. Mshajaribu walau kuchagiza ama kuona kama mnahisi kama atakuwa na msaada kwenye kikosi cha timu ya taifa? Je, kwa walau kuanikiza kujua namna gani anaweza akaweza kukubaliwa au kupata msaada wa kuweza kufikiwa ombi lake mapema?
Kwa sababu umeshasema kwanza si Mtanzania. Mimi nazungumzia Watanzania kwanza, kwa sababu Watanzania wako wengi. Kwa hiyo mimi nazungumzia wa kwetu.
Sasa yeye anatamani kwamba kupata uraia wa Tanzania ili aweze kuitumikia Taifa Stars.
Basi acha aendelee kupambana ili aupate. Akishapata tutajua wengine. Sasa hivi anaweza kuzungumzia kitu mtoto hajapata, au sio? Hilo ni la kwake, linamhusu yeye. Na hilo liko kwa maslahi yake yeye mwenyewe, sio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye aendelee na kwake. Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye anaomba uraia kuja kucheza timu ya Tanzania. Watanzania wapo wengi tu.
Alikuwepo Kibu Denis. Pia naye alikuwa ameomba uraia kama hivyo, anatoa uraia.
Sasa hilo kwa sababu mimi sina utoa uraia. Walikoomba ndio mkauliza, wakiomba na wakiomba mtawapa, ila mkiniuliza mimi mtakuwa mnanionea.
Ndio.
Mwalimu, majukumu ya timu ya taifa hivi sasa yamemalizika, lakini pia tunao ambao ni wawakilishi wa taifa hili hili katika mashindano mengine ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Naam.
Tunamshuhudia Simba lakini pia Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tamani kusikia maoni yako kama mwalimu wa futiboli, unaiona nafasi za timu zetu?
Kwanza kabisa sisi kama Watanzania ni fahari katika karibu nchi za Afrika ziko zaidi ya 54. Sasa ni nchi pekee ambayo imetoa timu mbili kuingia kwenye quarter final. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba timu zote mbili ziko vizuri kiasi gani. Mimi niwaombe tu Watanzania kwa dhati ya moyo wangu kwamba imefika wakati wa kuonyesha dunia, Afrika na dunia nzima kwamba hatukubahatisha kuingia kwenye quarter final. Kwa kikubwa ni kwamba kwanza tuwaombee wafanye vizuri, na naamini kabisa tutafanya maajabu.
Timu zote mbili
Watu hawawezi kuamini.
kwenda nusu fainali.
Nakwambia safari hii Tanzania itaingiza timu semifinal. Kwa muono wangu na kwa mtazamo wangu na kwa maombi yangu, naamini kabisa kati ya hizi timu mbili, kama si zote, basi moja wapo itaingia semifinal.
Okay, sawa.
Shukuru sana mwalimu.
Asante, basi na mbarikiwe sana.
Kila la heri.
Asante.
Asante.
Haya.